I saw the flag of Kenya and the Lord said to me, Bwana akasema na mimi wakati ile bendera imesimama, nikamuuliza Mungu manake nini? Anasema hata mruhusu mtakatifu wake kuona uharibifu. Kuzimu imesimama kwenye taifa la Kenya kumpinga mwenye haki. And this say the Lord, hata ruhusu mtakatifu wake aone uharibifu. He will never allow his servant, his holy man, to see destruction. God will preserve the nation. Huu ni wakati ambao Mungu ameruhusu Kenya misingi yake itawaliwa na mwenye haki. And I tell you this, and God says he will never allow his servant to see destruction. Nisikie Kenya, nisikie rais wa Kenya, nisikie wa Kenya wote, wanasiasa wote wa upinzani, wanasiasa wote, whatsoever you call yourself, this says the Lord, the King of Zion, he will never allow his servant to see destruction. Kwa hiyo Mungu atamtunza na atashinda na atashinda tena.
See corruption.
Kuzimu itajitahidi sana, maagenti watajitahidi sana, watapambana kwa namna zote kuhakikisha ya kwamba kuna uharibifu na nchi haikai salama.
The hell will make efforts. The angel will try. They will fight in your own means to make sure there is destruction, the country not safe.
Lakini huu ni wakati ambao Mungu ameamua mtakatifu wake akae hapo na wala hataruhusu mtakatifu wake aone uharibifu.
This is the time God has decided His Holy One should be there and will not allow His anointed one to see corruption.
Mshangilie Bwana kwa makofi yake. Just have a seat, just have a seat.